Na kusema kweli, mara nyingi mwenyewe nimeyapokea kwamba mtu amezidisha spidi ya 52 mahali ambapo tunasema spidi ya 50, unakuta mvutano ni mkubwa na askari wetu na wenyewe unakuta wana msimamo mkali, unamkuta naye dereva anayeendesha naye wanarushiana maneno. Wakati mwingine ni approach tu. Kanali mstaafu amesema madereva wetu wanapaswa kuwa na hekima na uadilifu na kufanya kazi kwa uaminifu na sio kwa dharau. Haya mambo tukiyasema pande zote, sisi kama wawakilishi wa wananchi, kuzingatia na kufuata sheria bila kulazimishwa ni jambo zuri. Hivi ukimkuta askari umezidi spidi 2, badala ya 50 ni 2, ukaambiwa na samahani bwana. Lakini mtu anasema mimi spidi 2 tu, halafu unanikamata. Ndio mambo yanayopelekea sasa wanakaziana. Mnajua hao ni vijana, wana nguvu. Hawa vijana wakianza kubishana, wote ni vijana, inakuwa shida. Lakini si wote hapa tunapita barabarani huko, na ukiongea na askari na wanakuwa ni waungwana. Kwa hiyo nadhani tufanye kazi yetu kwa pande zote. Sisi tunaosimamia askari wetu tutawaambia wawe waadilifu na wawe na busara katika kufanya maamuzi yao, kwa sababu haya ni maisha. Wakati mwingine mtu kajisahau, kapitiliza kidogo. Leo wakati mwingine unammulika alafu anampa reading ya uongo, na yenyewe yanajitokeza. Na wakati mwingine wanatumia simu katika kupiga picha, na yenyewe yanajitokeza. Sasa nitumie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kumwagiza IGP atoe maelekezo maalum juu ya udhibiti wa mwendo wa barabarani, kwa sababu yanayofanyika yanasababisha fujo. Ziko recording za picha za wanapigia simu, hii haikubaliki, kwa sababu tuna kifaa mahususi ambacho wote tutakiamini, kwa sababu simu yako, huyu ana Nokia, huyu ana iPhone, huyu ana Samsung, tunaaminianaje kwamba nikitendea kazi ambacho tumekipitisha kisheria? Hii haikubaliki. Lakini la pili, kuna kupiga picha alafu ile image inasogezwa, kwa sababu aliyekupiga amekupiga, ama unakwenda au unarudi. Hapa panahitaji msimamo wa kisheria. Kama kuna sheria tuliyoitunga inaruhusu hivyo, sawa. Lakini kama hatuna sheria tuliyoitunga inaruhusu hiyo, hiyo mbinu haikubaliki, kwa sababu inasema uongo na inawasingizia wengine, na ndio maana ubishi unakuwa mkubwa barabarani. Kwa hiyo niagize tu picha zinazopigwa kwa kujificha hivi, kwani kwa nini tujifiche? Maana barabarani tupo kila siku na sisi ndio madereva. Hakuna sababu sidhani ya kujificha. Spidi ziko barabarani mle, tuendelee kuongeza elimu zaidi kwa madereva wetu, tuendelee kuongeza wapate uelewa na kufuata alama za barabarani. Lakini kusitukizana tutasababisha ajali. Maana saa nyingine unakuta askari anatokea hivi mpaka yeye mwenyewe anaweza kagongwa sasa. Kwa hiyo mimi nadhani hili niwaagize tu jeshi la polisi, usalama barabarani, kuwa na mbinu za kistaarabu za kusimamia sheria. Kuwa na mbinu za kistaarabu za kusimamia sheria. Nchi hii ni yetu sote. Nchi hii kila mtu anastahili kupata raha na furaha. Kwa hiyo lazima tusimamie sheria, si kwa nia ya kukomoana, bali kwa nia ya kujenga ustaarabu na ustawi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, yamesemwa mengi na niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yenu, na hotuba yetu ilikuwa ndefu, tumesoma kwa kifupi.